Siku ya leo ni mwendelezo wa somo letu ambalo tunaenda nalo, na siku hii tutajifunza habari ya namna ya tafsiri ya unabii. Siku za huku nyuma tulikuwa tunazungumza habari ya tafsiri ya maandiko kwa ujumla. Leo tutazungumza habari za unabii. Na kwa hiyo wakati tunapoingia katika kutambua namna ya kutafsiri unabii, kuna dondoo chache ambazo tunapaswa kuzifahamu na kuzikumbuka, ndipo sasa tuweze kujua namna ya kutofautisha maunabii na namna ya tafsiri yake, maana maunabii pia yako kwa namna tofauti tofauti. Sasa dondoo ambazo nikitamani tuzigusie katika siku ya leo ni hizi fuata. Namba moja, Biblia inadai kwamba Mungu ana uwezo wa kutabiri, na unaweza kusoma nami katika kitabu cha Isaya 46 fungu la 10. Naomba msomaji unisomee fungu la 46 sura ya 46 ya kitabu cha Isaya fungu la 10, maana Biblia inasema ya kwamba Mungu anatabiri, naye anao uwezo wa kutabiri, anao uwezo wa kinabii. Yule msomaji aliyekuwa ananisomea kama hayupo karibu, basi anisomee mwingine tafadhali. Karibu msomaji, Isaya 46 fungu la 10. Na wategemea nyinyi ndio mtakuwa mnanisomea. Kwa hiyo nikitaja tu fungu, hebu uruke mara moja kwenye fungu husika na usome. Karibu Isaya 46 fungu la 10. Naomba usimame usome.
Nitangazaye mwisho tangu mwanzo,
Nitangazaye mwisho tangu mwanzo,
na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado,
na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado.
nikisema shauri langu litasimama,
Nikisema shauri langu litasimama,
nami nitatenda mapenzi yangu yote.
nami nitatenda mapenzi yangu yote. Kwa hiyo Mungu anasema tangu zamani za kale yeye alikuwa anatabiri habari za mambo yajayo, na anatuhakikishia kwamba akisema shauri lake, hakika hilo shauri linatokea. Kwa hiyo tunaposoma unabii, moja ya kitu muhimu tunachopaswa kujua ni kwamba Mungu ana uwezo wa kutabiri, na ana uwezo wa kutabiri mambo ya mwisho tangu mwanzo. Kwa maana nyingine, Mungu ni nabii, ndiye nabii wa kwanza na nabii mkubwa zaidi. Jambo la pili ambayo ni dondoo ya pili, unabii una kusudi la kimaadili. Haukuandikwa tu kwa ajili ya kutosheleza hamu ya kujua yajayo, bali kusudi lake ni kudumisha imani na kuhamasisha maisha matakatifu na ujasiri wa kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu mara ya pili. Kwa hiyo unabii unazungumza pia kuhusu maadili na unahamasisha kuhusu maisha matakatifu, lakini unatutia ujasiri sisi tunaomsubiri Yesu katika marejeo yake ya mara ya pili. Kwa hiyo unabii uko hapo kwa lengo la kutuandaa sisi tulio wasafiri, maana ukiangalia unabii kwa sehemu kubwa unatuelekeza kutukumbusha kwamba Yesu anakuja, na unatuandaa kwamba tusije tukaghafilika wakati Yesu atakapokuja, tujue kwamba tunatembeaje kwenye wakati, maana hakika unabii unatupeleka katika hatima ya marejeo ya Yesu mara ya pili. Kwa hiyo unabii unalenga kwa Kristo kuja kwake mara ya kwanza katika Agano la Kale, na unalenga kuja kwake mara ya pili katika Agano Jipya. Na huu unabii wa Agano Jipya unalenga utimilifu maalum wa mwisho wa ulimwengu huu, unabii wa Agano Jipya. Lakini katika matumizi ya unabii wa Agano la Kale katika Agano na Agano Jipya, majina mengine yaliyo dhahiri yanatumika kiroho. Kwa mfano, linapotumika neno Israel katika unabii, haimaanishi Israeli ile ya kijiografia, inamaanisha watu wa Mungu. Lakini unaposoma katika unabii habari ya Babeli, haimaanishi Babeli ile ya Iraki, lakini inamaanisha Babeli ya kiroho, ikiwa ina maana ya machafuko, ikiwa ina maana ya waliopotea, ikiwa inamaanisha dhambi, watu walioanguka. Kwa hiyo majina yaliyo dhahiri yanayoonekana katika ulimwengu Katika unabii yanaashiria na kumaanisha jambo fulani la kiroho. Kwa hiyo tunaposoma kwenye unabii habari ya Babeli, tuelewe Babeli ni dhambi, tuelewe ni machafuko, tuelewe ni mji ulioanguka, tuelewe ni wale watakaoangamizwa. Tunaposoma habari ya Israeli katika unabii, neno hilo linalenga watu wa Mungu, watu ambao Mungu analenga kuja kuwakomboa. Na hivyo wasafiri wote ambao wamejitoa nao wako kwenye kundi hilo linalolengwa kwa neno hilo la Israeli. Kuna aina mbili kuu za maandiko ya unabii, na hapo ndipo ambapo nimelenga nijikite katika kutofautisha hizo aina mbili. Kuna aina mbili kuu za maandiko ya unabii. Unabii usio wa apokaliptiki na unaopatikana katika vitabu vya Isaya, Yeremia na baadhi ya manabii, unabii mwingine, na unabii mwingine unaoitwa apokaliptiki ambao huu unapatikana katika vitabu vya Daniel na Ufunuo. Hizi ni aina mbili tofauti kabisa za unabii. Unabii wa apokaliptiki na unabii wa usio wa apokaliptiki. Kuna ulio wa apokaliptiki na usio wa apokaliptiki. Unabii usio wa apokaliptiki unalenga watu wa Mungu. Yaani unabii huo kwa mfano wa kitabu cha Isaya, vitabu vya Yeremia na vitabu vya Ezekiel, unalenga watu wa Mungu. Yaani ni unabii unaotolewa kwa taifa la Mungu. Hauna mahusiano na watu wasio katika taifa la Mungu. Yaani haulengi waovu. Ni unabii unaolenga kuonya watu wa Mungu. Ni unabii unaolenga kuonya jamii ya watu wa Mungu peke yake. Lakini ule ambao sio wa apokaliptiki, huu ni unabii wa kiulimwengu, na huu ni unabii unaohusisha ulimwengu mzima. Na nimesema aina ya unabii huu ni unabii kama wa Daniel na Ufunuo. Huu unalenga watu wote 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 wote, ulimwengu mzima. Lakini ule mwingine ulikuwa unalenga tu taifa la Israeli, na ulikuwa unawasonda vidole taifa la Israeli, watu wa Mungu, watu wa milki ya Mungu. Na unabii ule ulikuwa unakuja kwa lengo la maonyo kwa watu wa Mungu, na kwa hiyo ulikuwa hutoki nje ya hapo. Namba mbili, unabii usio wa apokaliptiki mara nyingi ni wa masharti. Yaani ni ule unabii unasema ukitenda hivi Mungu atafanya hivi, ukitenda vinginevyo Mungu atatenda hivi. Kwa hiyo ni unabii ambao ulikuwa ukienda mbele za watu wa Mungu, wanapewa chaguzi za ama baraka ama laana. Walikuwa wanapewa uchaguzi wa kuamua upande wa kuchagua. Wanamchagua Mungu au wanamchagua Baali. Wanachagua kutembea na Mungu waokolewe au wanachagua kwenda kwenye njia hiyo ya upotevu wapotee. Na unabii huu ulitolewa kwa Ninawi. Mtakumbuka habari cha kisa, Mungu alitangaza kupitia nabii Yona ya kwamba Ninawi itaangamizwa, na akawatangazia kupitia nabii Yona, ikiwa hakutakuwa na badiliko Mungu ataangamiza Ninawi. Lakini Mungu aliigairi unabii ule baada ya Ninawi kuchukua hatua ya maungamo, Mungu akaugairi. Kwa hiyo Mungu anapotabiri katika unabii ule, ilikuwa ni watu wachague ama baraka ama laana, kupona ama kuangamia, kutii ama kukaidi. Na kila uamuzi ambao watu wangefanya, wangekutana na zahama ama wangekutana na wokovu wa Mungu. Kwa hiyo huo unabii unatofautiana pia katika namna hiyo. Namba tatu, kuna unabii usio wa apokaliptiki mara nyingi hutoka kwenye zahama za eneo mahalia na kutenda na kwenda hadi katika siku za mwisho, yaani siku ya Bwana. Lakini unabii wa apokaliptiki wenyewe unawasilisha mwelekeo wa historia kuanzia wakati wa unabii hadi mwisho wa dunia. Kwa hiyo tunaona huu unabii tunaoona kwenye vitabu vya kina Isaya, vitabu vya Yeremia, wenyewe unatabiri kutoka muda fulani wa kizazi mpaka muda fulani wa kizazi. Kwa mfano, unatabiri habari ya kipindi fulani Cha miaka, na unashangaa ni unatabiri habari ya miaka mingi. Unaposoma unashangaa ni unabii uliotolewa miaka 400, unabii uliotolewa miaka mingi. Katika unabii huo ulikuwa unamaanisha ni muda kamili ambao Mungu atafanya jambo fulani kwa jamii hiyo ya watu wake. Lakini ule unabii mwingine ambao sio wa apokaliptiki wenyewe utashangaa ni muda mfupi, mwezi mitatu. Utashangaa unazungumza habari ya mwaka mmoja, unazungumza habari ya miezi 42, unazungumza habari ya vipindi vifupi, lakini ikiwa na maana ya muda mrefu. Maana unabii huu mara nyingi ni unabii unaowasilishwa kwa njia ya picha. Kwa hiyo unataja vipindi vifupi fupi, lakini vikiwa vina maana ya wakati mrefu sana. Ila ule mwingine ambao ni halisi wa miaka halisi, wenyewe unataja kipindi kirefu ambacho jamii ya watu wa Mungu watapitia ama kwa jambo fulani gumu ama kwa jambo fulani la baraka. Unabii wa nyakati ni kama nilivyoeleza. Unabii wa nyakati katika maunabii hayo ukisoma utaelewa tu. Ule ambao ni wa apokaliptiki utakuwa ni wa muda wa miaka mingi, lakini ule ambao tofauti utashangaa ni muda mfupi tu, miaka 70, miezi mitatu, miezi 42 na kadhalika na kadhalika, siku 7 na kadhalika na kadhalika. Unabii wa apokaliptiki ni wa mfano, una mifano mingi, una mfano mwingi na unapaswa kutafsiriwa kwa njia hiyo katika tafsiri ya alama, na mbinu zifuatazo zinaweza kutumika. Sasa inapokuwa maalama, mara wanyama, mara pembe, mara mnyama mwenye pembe nyingi, unatafsirije sasa? Na natamani nikupitisha hapo kwa haraka namna ambavyo utatafsiri hayo maalama katika maunabii, hayo maunabii yanayoelezwa katika namna ambazo sio za wazi zenye alama. Namba 1, tafuta tafsiri zinazoelezwa wazi, tafsiri zinazoelezwa wazi zinazofunua namna fulani ya maandiko yaliyo kwenye kificho. Tafuta ndani ya kifungu chenyewe. Kwa mfano, hebu soma Daniel 8:20. 8:20. Unaweza kusoma tafadhali? Daniel 8:20. Hao wasomaji ndio wanaosimama wanaondoka tena. 8:20, hebu soma. Daniel 8 fungu la 20. Nisomee, ni nyinyi ndio nawasubiri.
Inasema, yule kondoo mume uliyemwona
Nasemaje? Yule kondoo mume uliyemuona mwenye pembe mbili,
mwenye pembe mbili, hizo ndizo wafalme wa Umedi na Uajemi.
hizo ndizo falme za Umedi na nini? Na Uajemi. Kwa hiyo unabii ulioelezwa, kondoo alielezwa mwenye pembe mbili, umepata maelezo na ufafanuzi na tafsiri ya pembe mbili za huyo kondoo kwenye unabii wenyewe. Lakini hebu soma katika Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza na fungu la 20. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza fungu la 20. Nisomee tena hapo, karibu.
Inasema, siri ya zile nyota saba
Inasemaje? Siri ya zile nyota saba
ulizoziona katika mkono wangu wa kuume
ulizoziona katika mkono wangu wa kuume
na ya vile vinara saba vya dhahabu.
na ya vile vinara saba vya dhahabu,
Zile nyota saba ni malaika
zile nyota saba ni malaika kwa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba.
wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona, umepata ufafanuzi kutoka kwenye unabii wenyewe. Na kwa hiyo hiyo ndio njia ya kwanza, tafuta tafsiri ndani ya kifungu chenyewe, upate hiyo tafsiri ndani ya unabii wenyewe ambao haujakaa katika namna ya kificho. Maana kuna namna fulani ambayo lugha inatolewa ya kificho, na kuna namna fulani katika unabii ndani ya tafsiri, ndani ya kifungu hicho hicho unapata tafsiri ya kile ambacho kimefichwa kwenye fungu husika. Namba 2, tafuta tafsiri mahali pengine katika kitabu hicho hicho au katika maandiko mengine ya mwandishi huyo huyo. Kwa hiyo unaweza kutafuta tafsiri kutoka kwenye maandiko hayo hayo au kutoka kwenye kitabu hicho hicho au kutoka kwenye kitabu hicho cha unabii, na wakati mwingine tafuta tafsiri kutoka kwenye kitabu kingine cha mwandishi huyo huyo. Maana mara nyingi mwandishi anayeandika kwa lugha fulani ya picha ndiye anayefafanua wakati mwingine zile alama alizozionyesha katika unabii wake zilikuwa zina maana gani. Kwa hiyo tafuta katika vitabu vingine vya mwandishi huyo huyo, utakuta amefafanua mahali fulani kila alichokificha katika unabii uliowasilishwa unaoonekana haueleweki. Namba 3, kwa kutumia concordance, fanya uchunguzi wa matumizi ya alama katika sehemu zingine za maandiko. Nilieleza jana ya kwamba unaweza ukatumia concordance yako hapo kwenye Biblia yako pembeni kule, unaweza kupata mafungu mengine yanayofanana na fungu ulilosoma, na ukiyafuatilia kadri unavyosoma kutoka kwenye mafungu mengine yanayofanana na fungu ulilolisoma, ukifuatilia hiyo concordance utafika hatua utapata ufafanuzi wake. Kwa hiyo ni njia nyingine. Ukiona umelisoma hulielewi, tafuta kwenye mafungu ya pembeni pale, nenda kasome mafungu mengine yanayofanana. Fuatilia mtiririko wa kusoma concordance mpaka utapata ufafanuzi wa alama iliyowekwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni wangapi wananielewa? Maana ninaongea hapa vitu sijui wananielewa watu. Haya, asante. Haya, namna nyingine ya kufanya huo utafiti. Fanya utafiti wa hati za kale za Mashariki ya Karibu. Unaweza kuleta mwanga juu ya maana ya alama, ingawa matumizi ya kimaandiko yanaweza kubadilisha maana hizo. Sasa kuna mahali pengine ambapo utapaswa kutumia historia, ufanye utafiti ujue alama hii ilikuwa ina maana gani. Mfano, nitatoa mfano mmoja. Kwa mfano, kuna mahali fulani ambapo zitatumika alama za makabila ya Israeli. Yaani inatumika jina fulani ambalo lilikuwa linamaanisha kabila, ilikuwa ni ngao ya kabila fulani au alama ya kabila fulani la Israeli. Kwa mfano, kabila la Yuda, ukienda kwa watu wa Mashariki ya Kati huko Israeli, ukasema tu simba, ukasema alama ya simba, wanajua ni kabila la Yuda, maana hiyo ndio ilikuwa alama yao. Unaweza kutafuta na alama ambazo unaziona kwenye unabii kama zilivyokuwa zinamaanishwa Mashariki ya Kati wakati huo, ukajua maana iliyomaanishwa pia kwenye unabii. Kwa sababu yako mambo ambayo nabii aliyaweka kwenye maandiko kama yalivyokuwa yanatambulika pale Mashariki ya Kati wakati ule wa uandishi wake. Na kwa mtu wa Mashariki ya Kati wa wakati huu wa kihistoria angeweza kutambua anachomaanisha mwandishi wa unabii, maana alama hiyo ni maarufu kwa ajili ya kutambulisha jambo fulani pale Mashariki ya Kati. Kwa hiyo wakati tunaposoma unabii, alama inasumbua. Na ndio maana unakuta hawa watu wanaokuja kutafsiri maunabii wana uwezo wa kutafsiri na kueleza maana ya unabii kwa sababu wamefanya tafiti kwenye maandiko, kwa sababu wamefanya tafiti kwenye historia, kwa sababu wamefanya hata research, wamejua maalama haya yalikuwa yana maana gani wakati mwandishi anaandika, yana maana gani pale Mashariki ya Kati, yana maana gani katika maandiko yenyewe, na hivyo wanaufafanua unabii bila kukosea. Kwa hiyo hizo ndizo dondoo za msingi ambazo nimeona tuzijifunze katika asubuhi ya leo, namna ya kutafsiri unabii. Na kwa sababu ya mimi sipendi kwenda zaidi ya muda, ningetamani kuona ikiwa kuna mtu ana jambo la nyongeza au swali. Kama kuna swali au jambo la nyongeza, ningetamani nione. Hakuna swali, hakuna nyongeza. Basi twendeni tukasome maandiko, twendeni tukatafute tunu zilizojificha kwenye maandiko, maana tukijilisha katika maandiko na uhai wetu wa kiroho unakuwa mkubwa zaidi, tunapata matumaini makubwa zaidi, tunakuwa na imani zaidi, tunakuwa watu wenye msimamo zaidi, tunakuwa na uwezo wa kusaidia watu wengine wasiomjua Yesu kwa urahisi zaidi. Tunakuwa ni watu ambao kanisani tunaona maana na ni watu tunaokuwa Hatua kwa hatua katika Ukristo wetu, hatutabaki kama tulivyo. Tukibaki bila kusoma, tukahangaika na clips kwenye masimu, tunaangalia maklipu, tunaangalia majitu, makomedi, tunaangalia mamovie, tunapoteza muda katika mambo yasiyofaa. Tunakuja kanisani kusikiliza, hatusomi hata lesoni tunazo, lakini hatusomi. Tuna makesha, lakini hatuna muda wa kusomea vitabu vya roho nabii. Sisi tunakutoka kanisani kama wasindikizaji. Nataka nikwambie utapoa kabisa. Yaani utapoa, utakuwa msindikizaji. Na wakati watu wengine wanakuja kanisani wanapona, wanaona miujiza, wanaona wanakutana na Mungu, wanaona wanapata nguvu ya Mungu, wanaona wanakuwa, wanauona wokovu, wanajishuhudia kukua. Wewe utaendelea kudumaa na utakuwa umedumaa na utadumaa na kunyauka na kuisha kabisa. Na mwisho wa siku, wakati wengine wanasubiri marejeo ya Yesu kwa tumaini, wakati wengine wanafanya bidii, wanasema Yesu utakuja lini, wewe utabaki umesindikiza wenzako, na mwisho wa siku utakuwa kama kondakta mpiga debe. Wewe unapiga debe hapo, labda wewe ni mtu fulani, unapiga debe hapo kanisani, watu waingie, alafu wewe utabaki kituoni. Ninatoa rai kwa watu wa Mungu, nendeni tukasome maandiko. Mungu awabariki sana. Mungu awape maisha mazuri. Tusipoonana tena, tuonane kesho Sabato. Mungu awabariki sana. Tuombe. Baba Mtakatifu wa mbinguni, nakushukuru sana kwa sababu umetupatia nafasi ya kujifunza katika asubuhi ya leo. Tunapoelekea kwenye vipindi vingine, tunaomba uwe nasi tena na ukatufundishe huko, kwa jina la Yesu, amen.